Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao sio Waislamu, kituo chako cha Markazi Swalihina kilichopo Majoe, mpakani Majoe 4x4, kama unakwenda Halisi, lakini pale 4x4 unateremka.
Ukiuliza tunahitaji kwenda kwa Khalifa Sultani, basi unafika. Na asilimia kubwa katika kituo chetu tunapambana na watu ambao wanaosumbuliwa na maradhi ya kisheitani, wanasumbuliwa na maradhi ya machawi, kazini hakueleweki, pengine riski za tabu. Kikubwa sisi sote tunakuja pale tukutane kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, asilimia kubwa tunapokuwa tunaishi riski zetu Mungu anatupangia vile ambavyo yeye anatupangia, kwa sababu yeye ndiyo mpangaji wa riski zetu. Lakini inafika mahala kuna watu wachache miongoni mwa waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya hasadi za aina mbalimbali. Hasadi, unaposikia neno hasadi ni roho ya kwa nini? Yaani mtu kuchukia neema ambayo Mwenyezi Mungu anamjalia mja wake, lakini mtu huyo akachukia kwa nini mwenzie kapewa.
Hiyo ndio hasadi, na hasadi nyingi zimetawala katika maisha yetu. Unaweza ukajenga kijumba chako, lakini mtu usiku akaja akakisotea kijumba hicho ili maji kisimalizike. Unaweza ukawa unapika chapati zako kilo 2, lakini mtu usiku wake anakuja anasotea chapati hizo katika eneo la kijiwe chako ili mradi chapati hizo zisiweze kumalizika. Kwa hiyo hii yote ni hasadi, ni roho ya kwa nini. Sasa ukifika katika kituo chetu cha Markaz Swalihin kilichopo Majoe 4x4, basi kwa idhini ya Mungu tutafanya harakati zote za kumlilia Mwenyezi Mungu tukiwa pamoja ili kuepukana na adha unaokutana nayo. Kwa hiyo nikukaribishe mama yangu, nikukaribishe baba yangu, nikukaribishe kijana mwenzangu, nikukaribishe wewe Muislamu, nikukaribishe usiyekuwa Muislamu, kwa sababu sisi sote tuje tutawakali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maeneo yetu haya. Lakini vile vile nichukue fursa hii kwa ajili ya kutoa elimu. Kuna watu wanasumbuliwa sana na maradhi ya kisheitani. Jamani, mashaitani hawa mnavyowaona wanapotuvamia katika miili yetu, huwa wanatengeneza vitu vingi sana. Wapo kina dada wanasibishwa sana na majini mahaba, wanasumbuliwa sana na majini mahaba. Lakini wapo kina baba pia nao wanasumbuliwa na majini mahaba. Lakini wapo madada zetu wanasumbuliwa na majini mahaba. Kwa hiyo tunahitaji tushirikiane pamoja, tuhakikishe tunatokomeza ubovu huu ambao unawatawala sana madada zetu. Kwa hiyo insha Allahu Taala niwakaribishe nyote katika maeneo yetu ya Markaz Swalihin yaliyopo Majoe 4x4. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.